Mwenyekiti wa kanda ya Pwani Boniface Jacob leo amepata dhamana tarehe 7 Oktoba 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kukamatwa tarehe 18 Septemba 2024 na jeshi la polisi. Jacob amepata dhamana hiyo baada ya kukamilisha masharti ya dhamana kuwa na wadhamini wawili wenye barua za serikali za mitaa na kusaini bondi ya shilingi milioni 7, na pia ametakiwa asitoke nje ya nchi bila kibali cha mahakama. Uamuzi huo mdogo umetolewa leo na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga. Alisema kuwa kiapo cha RCO wa mkoa wa polisi Kinondoni Davis Msangi hayana maelezo ya ziada ya kutosha kuzuia dhamana hiyo ya Jacob. Amesema sababu zilizotolewa hazina maelezo ya ziada ya kwa nini mahakama isitoe dhamana, kwamba iwapo mjibu maombi ametoa maelezo juu ya usalama wake, alitegemea muombaji jamhuri kupeleka uthibitisho juu ya maelezo ya mjibu maombi ambaye ni Jacob. Sasa leo wakati anatoka amezungumza masuala kadhaa na vyombo vya habari Boniface Jacob, na tukwambie tu kwamba mwanachama huyo wa Chadema Boniface Jacob amesema ametoa ofa ya kuwalipia faini wafungwa 10 waliopo katika gereza la Segerea ili waachiwe huru.
Mimi kwanza
Amesema hayo baada ya kuachiwa kwa dhamana katika mahakama hiyo. Boniface alikabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii kwa nia ya kupotesha jamii, kwa nia ya kupotosha umma, pia kuchapisha taarifa za uongo akiwahusisha kuwa upelelezi wa mkoa na utekaji na mauaji ya watu na kutupa miili yao Septemba 14, 2024.
Mwenyezi Mungu kwa kunigaia pumzi na afya njema. Wengi wanasema nimenenepa zaidi gerezani, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kunilinda na kunipa afya hiyo. Lakini pili ni shukuru jopo la mawakili ambalo limezidi kufanya tuendelee kujivunia na kujiona tuko salama wakati wote pale tunapohitaji msaada wa kisheria wanaotuwahi haraka. Lakini vile vile ni jopo ambalo limejitosheleza kwa kusheheni wasomi wa kila aina. Kwa hiyo nawashukuru mawakili wangu tangu siku ya kwanza polisi na mpaka siku ya leo ambapo napata dhamana. Lakini vile vile niwashukuru marafiki wanachadema na Watanzania kwa ujumla kuniombea, kunipigania, na maombi yao ndio yamesababisha leo nimeendelea kuwa salama na niko huru kwa dhamana ya mahakama hapa Kisutu. Ujumbe wangu nitatafuta siku nyingine niweke ujumbe mkubwa, lakini leo na ujumbe mdogo. Ujumbe mdogo, kwanza nakubaliana na maneno ya watu wahenga wa zamani na wanazuoni. Ukitaka kuifahamu nchi yako tembea zurura. Ukitaka kuijua nchi yako nenda gerezani. Kwa hiyo mimi kwenda gerezani kumenifanya niijue nchi yangu. Kuna mambo makubwa kule, nilikuwa kama niko kwenye darasa kujifunza, lakini vile vile nimebahatika kukaa na watu wengine jela, wamenieleza mambo yao mbalimbali, mengine ni ya kutisha na kusisimua. Kwa hiyo naweza nikasema msemo huu nakubaliana nao kwamba ukitaka kuifahamu nchi yako tembea, na ukitaka kuijua nchi yako nenda jela. Mimi nimeenda jela, nimekaa siku, leo ni siku ya 20. Naijua nchi yangu kwa maana kukaa kwangu gerezani siku 20 kumenipa mambo mengi ambayo nitayatumia na yatanufaisha Watanzania wengine katika mambo. Lakini vile vile kutoka kwangu jela nimetoa ofa ya kusaidia kesi 20 kwa watu 20 tofauti, kwa maana kuna watu 20 nitawagaia wakili na nitalipa gharama za mawakili ambao wako gereza la Segerea wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali, lakini ambayo mengine hayana dhamana, lakini kwa kuwasikiliza na kujiridhisha kwangu wanahitaji msaada wa mawakili kwa jopo kama nilonalo. Kwa hiyo sina mazingira yote ya kucompromise, sitorudi nyuma. Niwaambie Watanzania, sana sana ndo nimejazwa hasira kuendelea kupambania haki za Watanzania, lakini kubwa zaidi ya watu kuishi. Ili swala la watu kutekwa, kupotea na kuokotwa wameuawa, kero hii tuimalize, yani tumalizane nayo.